Mambo vipi? Hope uko poa, uko good kinoma noma. Leo nipo hapa kufunguka na wewe. Usimchukulie poa mtu mkimya. Sifa hizi nazoenda kufunguka na wewe zitakudhihirishia ubora wa watu hao, watu wa kimya. Hizi ni sifa za mtu mkimya. Namba 1, watu wa kimya ni watu wenye utulivu. Hupenda kutafakari mambo kwa kina kabla ya kusema au kuchukua hatua. Namba 2, ni wasikivu. Huwaga wana mapozi yao. Kuna wengine wanapenda muda wote vidole kuviweka mdomoni. Wengine katika mdomo wao wanaanza kubandua bandua maganda ya mdomoni. Ehe, pale utakuta mtu yuko busy kabisa, yani anabandua bandua, anakusikiliza kwa makini mwenyewe. Mwingine anapenda muda wote kung'ata ulimi, akiwa kimya anakusikiliza. Wengine muda wote wamebaki tu wameduana kutazama. Wengine wanakuwa wanashika tama. Wana sifa moja ya kuwa wasikilizaji wazuri na wanaelewa mambo, wanaonyesha uvumilivu kwenye mazungumzo. Huwaga wapendi kuingilia ingilia ama kukuharibia katika maongezi unavyozungumza. Namba 3, chunga sana. Ni watu wenye hasira sana. Huwaga hawapendi kukasirishwa. Wanaonekana wapo kimya, lakini wengi wao huwaga wanaficha udhaifu ama zile wanasema makucha. Kila mtu ana makucha, ila wale makucha yao sijui yamezidi. Sasa huwaga wana tabia sio wavumilivu wa kupenda kudharaulika au kuvunjiwa heshima. Yaani hawajui kuvumilia kuvunjiwa heshima. Yaani ukiwavunjia heshima tu kidogo, ni watu fulani huwaga wana panic sana. Ni watu wanao panic. Yaani hiyo ni moja ya sifa yao kubwa sana. Kuwa nao uangalifu. Yaani huwaga hasira zipo kwa haraka. Zile hasira huwaga tunaitaga kupanic, kama hata kujieleza kwao unakuta mtu anajieleza kwa kupanic sana endapo ukimkwaza. Sawa. Usiwafanye wafike kwenye hali hiyo. Hizi ni sifa zao, usiwakere. Tuko sifa namba ngapi? Nishasahau mimi. Namba 4 ni wenye uangalifu, weka akili zao kwenye maelezo madogo, alafu wana busara pia. Huwaga wana tabia ya kupuuza. Yaani wana tabia ya kupuuza baadhi ya vitu, wanapenda sana kutoa maoni ama ushauri. Ukitaka ushauri mzuri, wafuate watu hao wa kimya. Huwaga wana ushauri fulani hivi ulioenda shule. Yaani ushauri fulani ule education idea. Oya, ni noma. Sawa. Namba nyingine, sijui nimeishia wapi tena. Yaani leo hata sielewi ninapoishia. Ni wenye siri mno. Tuendelee hivyo hivyo, tutajua tu mbele kwa mbele. Ni wenye siri mno. Sifa mojawapo ya watu hawa wa kimya, wanajua sana, wanakifua. Friji lao linagandisha. Kuna watu waga friji lao ligandisha au friji lao linagandisha. Ni watu asili mno, ni waaminifu na hawapendi kushiriki habari za kibinafsi kwa watu bila sababu maalum. Yaani hawezi kukueleza sababu ya kile kinachomsumbua bila sababu ya msingi. Nini kinachomfanya yeye azungumze? Wana utu wa ndani, wanapendelea kutegemea nguvu zao za ndani kuliko kushirikiana sana na watu wengine. Ni watu wana sifa ya upweke, ulonely, yani wanapenda kufanya mambo yao kibinafsi binafsi, yani wanapenda kuwa kivyao vyao. So hiyo ni moja ya sifa mojawapo kutoka kwao. Sifa nyingine ni kwamba wanaamini katika amani. Mara nyingi wanapendelea kuepuka mizozo na mijadala isiyo na tija. Ndiyo maana wanapendelea kukaa kimya. Na ukiwaona wapo kimya ama ukaona wabinafsi, hupendelea kupanga mambo yao kimya kimya, na mara nyingi hufanikisha kwa njia ya kushangaza. Afu kuwa nao makini, wana uwezo wa kuchunguza. Ni wachunguzi wazuri sana. Yaani wana uwezo wa kuzingatia mazingira yao na kugundua vitu ambavyo wengine hawavitambui kwa haraka. Wanaweza kukutazama tu hapo ukafikiri ni kawaida, lakini kumbe wanakusoma jinsi ulivyo. Unaweza wewe mwenyewe ukawa unatafakari, hivi huyu mtu kanijuaje? Kumbe anakutazama tu, anafuatilia matendo yako. Ni watu wazuri sana wa kusoma tabia zao. Hata hivyo, sifa hizi zinaweza kubadilika kulingana na hali au tabia ya mtu binafsi. Pengine unaweza ukamwona yuko hivi, kesho akawa yuko vile. Kwa sababu gani? Kwa sababu binadamu wanabadilika. Hii ni Funguka na Mimi TV. Asante sana kwa kunisikiliza kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Usimchukulie poa mtu mkimya. Tukutane katika video inayofuata. Chao chao.